Kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet wanaishi katika umaskini, hali inayochangiwa na kutoshirikishwa kwa kina mama katika shughuli za kilimo. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa masuala ya kilimo katika kaunti hiyo, James Wekesa, akizungumza katika hafla ya kuelimisha akina mama kuhusu umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika kilimo. Afisa huyo amesema kuwa ni muhimu wanawake wahusishwe ipasavyo katika sekta ya kilimo.
Kuown vitu kama mashamba unapewa conditions. Kama sisi wamama, mtu ukitaka kujidaiti hauna ya kuweka vitu yako, mzee anasema ukitaka kupanda hii, anasema hii ni yangu. Ukipanda hata mahindi ikitoka mingi anakawa. Hiyo mingi ingine anauza, anachukua hiyo kidogo anakupakisia. Sisi wamama tuko na changamoto.
Ni ukweli. Mara mingi wamama wanafanya kazi nyumbani. Ukifika kwa boma, unapata mama iko nyumbani, iko kwa shamba, mara iko kwa ng'ombe, ako kwa msituni huko kuchuna kuni na anachunga ng'ombe kwa barabara. Wazee wamewachia wamama kazi kabisa.
But based on the data that exists, for Kenya, the poverty index, that is what guides us in deciding where we can train. And Elgeyo Marakwet actually happens to present the kind of data that shows that the level of poverty here is quite high. And so since we have trained rural women in other areas, we felt that on this occasion we could also do the same in Elgeyo Marakwet. For the family to develop, and even the community and the country as a whole, if the woman is left behind, then the job of achieving those objectives is made even harder. And that is why we are focusing on the women, particularly the rural women.
Lakini vile tunavyojua, ushirikishaji wao katika kilimo ni jambo la umuhimu, kwa sababu wao ndio hasa wanafanya hicho kilimo. Wanaume wengi watakuwa wanatoa direction, lakini wale wa kutekeleza ni akina mama.
Kando na